Naam, ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Kubwa zaidi, tutakwenda kudukua vichwa vya habari vyote kurasa za mbele vilivyoweza kutikisa magazeti mbalimbali ya ndani ya nchi ya Tanzania. Nikudokeze tu, kubwa zaidi bado ni dirisha la usajili linazidi kutikisa vichwa watu, wachezaji mbalimbali wanadai kuingia vilabu mbalimbali na wengine wakidai kuondoka kabisa. Je, unajua wachezaji gani wataka kuondoka? Lakini ni Simba Sports Club, baadhi ya nyota wataka kuondoka, baadhi ya nyota pia wakataa kupunguziwa mishahara, hivyo basi wanalazimika kubakia klabuni. Lakini pia Simba Sports Club wanajiandaa na mechi za kirafiki ambapo zinakwenda kuchezwa nchini Sudani. Magolikipa wao wale tegemezi wote wawili hawapo, hayupo Aishi Salum Manula, hayupo Beno Kakolanya. Wanaenda na golikipa mmoja tu, ni bwana mdogo Ali Salim ambaye amekuwa akidaka baadhi ya mechi katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia unaambiwa kuwa Simba Sports Club kuna mchezaji amedai kuondoka, na hii ni kutokana na ufinyu wa namba uliopo katika klabu ya timu ya Simba Sports Club. Na moja kwa moja bila kupoteza muda tuanze udukuzi wetu wa kurasa moja baada ya nyingine. Na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Spoti Raha. Spoti Raha, habari kubwa inasema kuwa Mayele fulu kujiamini, atamba kumshusha Lusajo ufungaji, asema Moses Phiri atasubiri kwanza. Dejan sasa gumzo Simba Sports Club. Zoran amtuliza Victor Akpan. Unajua ni kivipi? Unaambiwa kuwa kikao kilikaliwa baina ya viongozi wa Simba Sports Club, kocha mkuu Zoran Maki pamoja na Victor Akpan, na wakakubaliana kuwa Victor Akpan atasalia kunako klabu ya Simba Sports, ingawa mwanzoni habari zilikuwa zinaeleza kuwa Victor Akpan anatarajia kutolewa kwa mkopo katika klabu mojawapo ligi kuu Tanzania bara ama kuuzwa kabisa, lakini baada ya kikao kizito wamemalizana na rasmi Victor Akpan, kiungo kutoka Nigeria, atabakia klabu ya Simba Sports, na Zoran Maki ameweza kuahidi kuwa atambadilisha Victor Akpan na kuwa Victor Akpan yule anayemtaka. Tumeshuhudia makocha mbalimbali wakifanya hivyo. Tumeshuhudia makocha mbalimbali pia waliofundisha timu ya Simba wakiwabadilisha wachezaji na kuwa wanavyotaka. Tumeshuhudia pia kina Pep Guardiola wakibadilisha wachezaji na kuwa wale wachezaji wanaotaka. Dunia ilikuwa haichezi bila namba 9, lakini hivi sasa Pep Guardiola aliweza kuaminisha umma, dunia nzima imeweza kuamini kuwa sasa timu inaweza kucheza bila namba 9 na wakatumia forcing namba 9. Hivyo basi kocha Zoran Maki ameahidi kwa mashabiki wa Simba Sports Club atambadilisha Victor Akpan awe Victor Akpan anayemtaka. Gazeti la Mwanahabari, habari kubwa inasema kuwa Geita Gold ya wasajili Ntibazonkiza na Luizio, Simba kucheza mechi za kimataifa. Gazeti la Wamachinga upande wa michezo wanasema kuwa Kapama aigomea Simba kupunguziwa mshahara. Ni nyota mpya aliyejiunga na Simba Sports Club. Hapa tunamzungumzia ni Nasoro Kapama ambaye inasemekana yeye ameigomea Simba Sports Club kupunguziwa mshahara. Simba yampeleka Manzoki China kunolewa miezi mitatu. Geita Gold ya wasajili Ntibazonkiza na Luizio. Gazeti la Tanzania Daima habari kubwa inasema kuwa kuiona Taifa Stars VC Uganda ni shilingi 2,000. Ni mechi ya kufuzu mashindano ya CHAN kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Kiingilio ni shilingi 2,000. Simba yaacha wachezaji 9. Wachezaji hao ambao wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Hivyo basi Simba itaondoka na wachezaji kadhaa waliobakia kwenda kucheza mechi za kirafiki katika taifa la Sudan. Gazeti la Jamvi la Habari habari kubwa inasema kuwa kipigo chazidi kumvuruga Klopp ni alichopokea juzi kutoka kwa Manchester United Old Trafford. Juzi bwana, kulikuwa na mechi kati ya Manchester United dhidi ya majogoo wa Liverpool. Hapa tunazungumzia Liverpool wenyewe ambao wamekubali kipigo cha magoli 2-0. Magoli ya Jadon Sancho pamoja na Marcus Rashford yaliweza kabisa kuwasambaratisha Liverpool katika dimba la Old Trafford. Dejan aendelea kufunguka mapya Simba Sports Club. Minziro avunja ukimya kuanza ligi vibaya. Habari zaidi ukurasa wa 21. Dejan aendelea kufunguka mapya Simba Sports Club. Habari zaidi ukurasa wa 20. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kuwa Simba bila Aishi Manula Kakolanya haipoi Sudani. Kumbuke Simba Sports Club wana mashindano ya kirafiki ambayo yanakwenda kuchezwa nchini Sudani, mechi takriban mechi ni tatu. Hivyo basi watu wamekuwa wakiuliza nani atadaka, lakini Simba Sports Club ikumbukwe ina magolikipa wanne. Ina golikipa Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya pamoja na Ali Salim na yule bwana mdogo ambaye alimtambulisha siku ile ya Simba Day. Hivyo basi wao ndo wamekwenda na moja kwa moja ni Ali Salim ambaye atakamatia lango. Hivyo basi mashabiki wa Simba waondolewa wasiwasi kabisa kuhusiana na sakata la golikipa. Maguire ahesabu siku Manchester United. Dakika 90 za jasho na damu Dar es Salaam Young Africans. Gazeti la Nipashe upande wa michezo anasema kuwa Zoran ataka ukuta wa chuma Simba Sports Club, wapaa kuelekea Sudani, asema atatumia mechi ya Asante Kotoko Al Hilal kujenga upya. Yanga Sports Club yaitafutia dawa Azam FC. Habari gazeti la Habari Leo upande wa michezo anasema kuwa Yanga hesabu kwa Azam Zalan. Simba kwenda Sudani kesho. Msuva aanza na bao Saudi Arabia. Juzi kulikuwa na mchezo katika ligi ya Saudi Arabia, ligi daraja la kwanza, ambapo Simon Msuva anacheza huko na Msuva aliweza kufunga goli moja. Na gazeti la Majira habari kubwa inasema kuwa Taifa Stars ya watoa hofu wa Tanzania kamili kuikabili Uganda. TPLB yajivunia usimamizi wa ligi kuu bara 2022 2023. Sport Extra habari kubwa inasema kuwa bosi afunguka, Simba inatoboa tena CAF, kocha Zoran apata maujanja, abainisha njia wanazopita. Kocha Yanga Sports Club aitamani rekodi ya Simba Sports Club CAF. Kiungo Mnigeria Victor Akpan mambo safi Simba Sports Club wapewa mechi za kimataifa, mwenyewe azungumza na Sport Extra. Kisafiri Okra Simba watamba wanapiga popote. Nabi atamani ampa mtihani mzito striker wa mabao, aeleza kikosi chake kinavyompa jeuri. Gazeti la Spoti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa Nabi asepa na faili la Tapes Evans Morocco ashusha presha Yanga. Usajili haujafungwa, Onyango aomba kuondoka Simba Sports Club. Akpan apindua meza, Zoran hana namna, wa Nigeria wamaliza kazi. I say mjipange, Saido kurudi bara. Ni baada ya Geita Gold kusemekana wanataka huduma ya mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Saido Ntibazonkiza, hivyo inasemekana atarejea tena nchini Tanzania. Hayo ni machache katika mengi yanayopatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.